Ongeza spidi kama kijana. Chap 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 chap. Faster faster. Njoo pita hapa. Pita hapa utafika haraka zaidi. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Darasani natamani kila mtu adhani kwamba yupo yeye peke yake. Sawa? Na mwalimu yuko hapa kwa ajili yako wewe peke yako. Amen. Tuko hapa kwa ajili ya wewe peke yako. Yaani tunapokuja hapa tunamjia kila mtoto mmoja mmoja. Amen. Na Yesu yuko hapa kwa ajili ya wewe peke yako. Sema Yesu yuko hapa kwa ajili yangu mimi. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yangu mimi. Kila alichofanya Yesu ni kwa ajili yangu mimi. Sema asante Bwana Yesu kwa neema yako na upendo wako kwa maisha yangu. Asante kwa kuninunua kwa damu yako ya thamani. Asante kwa hiyo damu inayonena mema juu yangu kinyume cha mabaya yote. Ninakuomba sasa unirehemu Bwana. Useme na maisha yangu kwa lugha nyepesi nitakayoielewa. Nijaze na roho yako, roho ya hekima na ufunuo, roho ya maarifa na ufahamu, roho ya shauri na uweza. Nikakue sana katika kukupenda, kukuamini na kukutumikia. Najiachilia mikononi mwako, Ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tulipeana assignment ya kusoma vitabu vingapi? Vitabu hivyo vinne ni vitabu vya aina gani katika Biblia? Vitabu vya sisikii watu wote. Vitabu vya Injili. Tulikuwa na timu inayosoma Injili ya Mathayo, timu nyingine inasoma Injili ya Marko, nyingine inasoma Injili ya Luka, na wengine walikuwa wasome Injili ya Yohana. Nani alisoma? Tunyoshe mikono tuliosoma. Tumesoma eh? Tumesoma eh? Very good. Tujipigie makofi. Amen. Sasa leo tutaangalia tu kwa kifupi. Kwanza kabla hatujaenda kwenye kuangalia hayo, nitatamani kwanza tukumbuke leo ni siku ya Bwana ya ngapi baada ya utatu? Leo wa mwisho kule, siku ya Bwana ya 10 baada ya utatu. Na neno kuu leo linasemaje? Neno kuu leo linasemaje? Siku ya Bwana ya 10 baada ya utatu. Neno kuu linasemaje? Hapana, sitaki uniambie somo tulilosoma, nataka kusoma leo neno kuu linasemaje? Hapana, sio maandiko. Ni maandiko ndiyo, lakini yale maandiko yanakuwa yanaitwa neno kuu. Wiki iliyopita tulisema tuenende kwa hekima, si ndio? Neno kuu leo linasemaje? Sema kwa sauti. Leo alafu na zawadi zangu nzuri sana. Ehe. Ehe. Nini? Inasemaje? Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Tuseme wote.
Pamoja. Haki huinua taifa, tuseme hivyo. Bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Haya, mpelekeni nkanchifu yake jamaa aliyeniambia kule kwamba leo ni siku ya 10 baada ya utatu. Bwana asifiwe. Tulisoma Zaburi ya ngapi? Kaka? No. Zaburi ya ngapi leo? Zaburi mlango wa 9 mstari wa 13 hadi 20. Tufungue Biblia zetu na mtu anisomee huo mstari. Zaburi ya 9 mstari wa 10 hadi wa 20. 13 mpaka 20. Chap chap. Aliyefika. There you go. Simama usome.
Wewe Bwana unifadhili, tazama mateso nitesayo na wanaonichukia, ili nisimulie katika malango ya mauti, ili nizisimulie sifa zako zote katika malango ya binti Sayuni. Nitaufurahia wokovu wako. Mataifa wamezama katika shimo walilolifanya, kwa wavu waliouficha imenaswa miguu yao. Bwana amejidhihirisha na kutekeleza hukumu, amemnasa mdhalimu kwa kazi ya mikono yake. Wadhalimu watarejea kuzimu, na mataifa yote wanaosahau Mungu. Kwa maana mhitaji hatasahauliwa daima, matumaini ya wanyonge hayatapotea milele. Bwana usimame, mwanadamu asipate nguvu, mataifa wahukumiwe mbele zako. Bwana uwawekee kitisho, mataifa wajijue kuwa ni binadamu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Huyu mtu anaongea kwa nafasi yake kama mwenye haki na anaomba Mungu ashughulike na wale wanaomtesa, si ndio? Na leo tunafundishwa haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Kwa hiyo tunavyoishi maisha yetu, ukisimama upande wa haki utakuwa salama. Ukiwa mtenda dhuluma, ukiwa mtu unayefanyia watu mambo mabaya, wakayaomba maombi yao ya kukulaani, mabaya yatafanyaje? Yatakupata. Sawa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, nipelekeni zawadi yangu kwa dada aliyenisomea vizuri. Na sasa tutaenda sasa kuangalia yale masomo yetu tuliyosoma. Naomba twende kwenye timu Mathayo. Na tutaongea chapter ya kwanza tu ya timu Mathayo. Timu Mathayo, niambieni in general, sura ya kwanza ya kitabu cha Mathayo inazungumza mambo gani? Sura ya kwanza ya kitabu cha Mathayo inazungumza mambo gani? Tu.
Inazungumzia kwa watu waliozaliana.
Ukoo wa Yesu Kristo na kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Sura ya kwanza ya kitabu cha Mathayo inazungumza habari za ukoo wa Yesu Kristo na kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Hili mnatakiwa wote, hivyo ndo tunavyojifunza hicho kitabu. Sawa? Ukoo wa Yesu Kristo na kuzaliwa kwa Yesu. Aha. Sasa nye mtagawana nini hapo? Maana mmejibu nusu nusu. Kupata nzima si ninawapendelea sana. Bwana asifiwe. Wale tuliosoma kitabu cha Marko, sura ya kwanza inaongea mambo gani? Marko, mko wapi mliosoma kitabu cha Marko? Yes. Sura ya kwanza inaongea mambo gani?
Wale tuliosoma kitabu cha Marko tumeona mambo mangapi? Simama.
Unabii wa Yesu na kutenda miujiza kwake.
Ehe.
Wanabii walipotabiri kuhusu Yesu atakapokuja na miujiza yake.
Ehe. Ndi. Asante. Inasema unabii wa Yesu unaongea habari za kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji, si ndio? Yohana Mbatizaji kutengeneza njia. Zinaongea habari za Yesu Kristo kubatizwa na kujaribiwa, na zinaongea habari za Yesu Kristo kutoa mapepo pamoja na kuponya. Hiyo ni sura ya kwanza ya kitabu cha Marko. Haha, zawadi zitawajia, mtulie, hamjafanya vizuri sana ila mtafanya vizuri. Team Luka, tupo? Ehe, sura ya kwanza ya Luka. What is contained in that chapter 1 of the book of Luke?
About Zechariah and his wife Elizabeth when he was told by Angel Gabriel that he's gonna have a son, John, and then he denies it, and then he silence for 8 months, and then when the day came, the name of the baby boy, Zechariah wrote on the past papers that his name is John, and then he was
Mpigeni makofi jamani. Ameielezea yote. Naona nataka kueleza? Ehe, karibu.
Inaelezea kuhusu Yohana Mbatizaji kwa kutabiriwa, inaelezea kwa kuwa kuzaliwa kwa Yesu kutabiriwa, wimbo wa sifa Mariamu, kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji, unabii wa Zekaria.
Mpigeni makofi jamani. Si ndio eh? Ndio tulichosoma kwenye hiyo kitabu cha Luka. Nilishakupa handkerchief, utapata. Na yule dada kule sijakupa handkerchief, utapata. Haya. One for you boy and this one for Vanessa. Bwana asifiwe. Tuliosoma kitabu cha Yohana, tupo? Kitabu cha Yohana. Did you read? Ehe, niambie habari za chapter 1 ya Yohana.
Yohana Mbatizaji anatambulishwa kama shahidi kwa mwanga,
Yes. Kama umeandika summary na kuruhusu kuiangalia, ehe. Lakini kama ni Biblia hapana. Aha.
kuthibitisha kwamba yeye si Masihi bali kuandaa njia kwa ajili yake.
Yes. Amen. Kuna vitu kadhaa hapo. Kwanza, kwenye chapter ya kwanza Yohana kuna sehemu inasema neno alivyofanyika mwili. Ile chapter inaongea jambo kubwa sana kwa habari ya Yesu. Neno alivyofanyika mwili. Na hapo tunaona Yesu ni neno la Mungu lililofanyika mwili. Alafu linaongea jinsi Yohana alivyojitambulisha kwamba yeye sio Masihi. Lakini pia Yohana alimtambulisha Yesu. Yohana alimtambulisha Yesu. Lakini chapter hiyo pia inaongea jinsi Yesu alivyochagua wanafunzi wake. Bwana asifiwe. Haya, mpe Aaron handkerchief yake. Sasa tunaenda kwenye maswali yaliyovaa suti. Sema maswali yaliyovaa suti. Maswali yaliyovaa. Na wiki hii maswali yaliyovaa suti yatagusa timu Mathayo tu. Ila kama kuna mtu mwingine huko unajua jibu, nitakuruhusu jibu. Yanagusa timu Mathayo. Wiki ijayo yatagusa timu nyingine. Swali la kwanza. Sura ya kwanza ya kitabu cha Mathayo inaeleza mambo makuu mawili. Yataje? Vanessa? Yataje mawili. Kama utaji mawili unanitajia moja.
Ukoo wa Yesu na kuzaliwa kwa Yesu.
Mpigieni makofi. Hiyo upati zawadi kwa sababu tulishalifanyia kazi, si ndio eh? Si ndio jamani? Swali la pili, Ni nani aliyetajwa wa kwanza kama muasisi au mwanzilishaji wa ukoo wa Yesu? Piga, ongea kwa sauti. Wote tuseme Ibrahimu. Aliyetajwa wa kwanza kama muasisi wa ukoo wa Yesu ni nani? Ni Ibrahimu. Ibrahimu anatajwa kwa sababu ndipo Mungu alipoingia agano la wokovu kwa njia ya imani. Amen. Na sisi wote ambao tunamwamini Yesu, tunaookolewa kwa imani, tunaitwa uzao wa Ibrahimu. Makofi. Haleluya. Swali la tatu. Orodha ya ukoo wa Yesu imeandikwa katika makundi makuu matatu. Orodha ya ukoo wa Yesu imeandikwa katika makundi makuu matatu. Yataje. Ukoo au orodha ya ukoo wa Yesu imeandikwa katika makundi makuu matatu. Yataje. Ile orodha pale ukiisoma imeratibiwa katika makundi hayo matatu. Yataje. Timu Mathayo hamna?
Najaribu la kwanza kuanzia kwa Isaka,
Kuanzia kwa Anza vizuri sasa.
Ibrahim,
Mpaka
kwa Isaka,
hapana.
Suleiman,
Hapana. Ulitaka kujaribu ila sasa kwa sababu kusoma kwa nia ya kuelewa ukumbuki sasa. Nani anaelewa? Ehe. Ehe.
Kuanzia kwa Ibrahimu mpaka kwa
Hapana.
Daudi.
Unaongea sio Ibrahimu, Daudi, a. Ehe.
Kuanzia kwa vizazi vya Ibrahimu mpaka vizazi vya Daudi.
Kizazi kuanzia Ibrahimu hata Daudi. Kuna hatua hapo wamezaliwa watu kuanzia Ibrahimu mpaka Daudi. Kilichofuata kikaanzia Daudi mpaka hapana, mpaka ulipotokea ishu ya Waisraeli kupelekwa uhamishoni Babeli. Sawa? Alafu kizazi kingine kinaanzia hapo uhamishoni kwenda Babeli mpaka anapozaliwa nani? Na kila kizazi vilikuwa vizazi vingapi vingapi? 14. Kwa hiyo ukoo wa Yesu orodha yake pale imeandikwa katika makundi mangapi? Kundi la kwanza kuanzia Ibrahimu mpaka kundi la pili mpaka uhamisho wa kwenda Babeli. La tatu, Bwana asifiwe. Hapo hampati zawadi kwa sababu mlihangaika sana. Haya, swali la tano. Swali la tano. Mama yake Yesu aliitwa nani na mimba ya Yesu Kristo ilitokeaje? Mama yake Yesu aliitwa nani na mimba ya Yesu Kristo ilitokeaje?
Mamake Yesu aliitwa Mariamu na mimba yake ilitokea kwa uwezo wa Roho.
Mpigeni makofi mengi. Sasa napenda mtu anapojibu hivyo kwa ufasaha, si ndio jamani? Mamake Yesu aliitwa Mariamu na mimba ya Yesu Kristo ilitokea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na hicho ndicho kinachofanya Yesu aitwe mwana wa Mungu, kwa sababu mimba yake haikutokea kama sisi wengine wote tulivyozaliwa. Yeye mimba yake ilitokea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Aha. Twende swali linalofuata. Yusufu mchumba wa Mariamu alikuwa mtu wa tabia gani? Yusufu mchumba wa Mariamu au aliyekuja kwa mume wa Mariamu alikuwa mtu wa tabia gani? No.
Mtu wa haki.
Mtu mwenye haki. Alikuwa mtu mwenye haki. Nini maana ya kuwa mtu mwenye haki?
Mtu mwenye busara. Katika Biblia, mtu asiyetaka kumwaibisha mtu. Mtu mwenye busara.
Mtu mwenye haki. Mtu mwenye haki. Mtu mwenye haki kibibilia. Mtu mcha Mungu. Mtu mcha Mungu. Mtu ukisikia Biblia inaongea habari za mtu mwenye haki, ni mtu mcha Mungu ambaye hatendi dhambi au hafurahi kutenda dhambi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini Yusufu aliazimu kumwacha Mariamu kwa siri? Kwa nini aliazimu kumwacha Mariamu kwa siri? Kwa nini Yusufu aliazimu? Kuna watu wengine hawako darasani. Kwa nini aliazimu kumwacha Mariamu kwa siri? Hakutaka kumwaibisha. Hakutaka kumwaibisha. Ni jambo gani ambalo lingemwaibisha Mariamu? Ndiyo, kwa sababu hiyo mimba haikujulikana imetokea wapi. Ameibuka mtu ana mimba na Yusufu anajua mimba sio yangu. Kwa hiyo it means mimba hii labda huyu dada ameanza mahusiano na watu wengine. Kwa hiyo Yusufu akaazimia kwamba namwacha kisiri, namwacha kisiri, hamna kuambia watu, namwacha, ila namwacha huyu dada kisirisiri. Swali la 8. Ilikuwaje sasa Yusufu hakumwacha Mariamu? Ilikuwaje? Ilikuwaje? Nataka ambaye hajajibu. Ilikuwaje Yusufu hakumwacha Mariamu? Kaka mwisho mwenye peni mdomoni. Ongea kwa kujiamini basi. Malaika alimtokea katika ndoto, akamwagiza, akamwelezea mambo yaliyomtokea Mariamu. Malaika alimtokea katika ndoto. Haya, mpelekee kaka kule. Malaika alimtokea katika ndoto, akamwambia yale ambayo yanaendelea katika maisha ya Mariamu. Je, Yusufu alimtii malaika au hakumtii? Wote kwa pamoja alimtii. Jina Yesu lina maana gani? Jina Yesu lina maana gani? Jina Yesu lina maana gani? Ukiona nauliza ujue hicho kitu kiko kwenye hiyo sura ya kwanza ya kitabu cha Mathayo. Jina Yesu lina maana gani?
Pamoja nasi.
Hiyo ni Emmanuel. Jina Yesu lina maana gani?
Atakayewaokoa watu wote na dhambi
Sema kwa kujiamini.
Atakayewaokoa watu wote na dhambi zao.
Yeye atakayewaokoa watu wote na dhambi zao. Mpigeni makofi. Jina Yesu lina maana yeye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Swali la 10. Malaika alitumia ujumbe wa nabii yupi katika kumwelimisha Yusufu? Malaika alitumia ujumbe wa nabii yupi katika kumwelimisha Yusufu? Alitumia ujumbe wa nabii nani katika kumwelimisha Yusufu? Nataka mtu ambaye hajajibu. Malaika alitumia ujumbe wa nabii yupi katika kumwelimisha Yusufu habari za mimba ya Mariamu na kwamba imeandikwa? Imeandikwa na nabii nani? Nabii Isaya. Mpigeni makofi. Sema Nabii Isaya. Biblia zetu huwa zina kitu kinaitwa reference. Kina vitu inaitwa reference. Sio zote lakini nyingi zinazo. Ukiangalia kwenye hicho kitabu cha Mathayo, wote twende kwenye kitabu cha Mathayo hiyo sura ya kwanza, alafu ule mstari wa 23.
Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23, sehemu inayosema tazama, tuanzie 22. Anasema hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, mstari wa 23, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Sasa huku pembeni kwenye Biblia au chini kwenye Biblia kuna mstari huo imeandikwa 1:23 bolded, ambayo imekolezwa wino. Hiyo inaonyesha ni mstari upi kwenye hiyo sura ambayo tunaangalia. Alafu pembeni imeandikwa Isaya 7 mstari wa 14. Mmeona hicho kitu? Mmeona? Nani hajaona? Nani hajaona? Wote tumeona. Hiyo inaitwa reference. Inaitwa reference au rejea au mstari rejea. Ukisoma kitu kwenye Biblia ukaona hujakielewa vizuri, angalia kama kuna mistari mingine ya kurejea ili ulielewe hilo lililoandikwa. Kwa hiyo hapo ukitaka kujua huyu malaika anasema kwa kinywa cha nabii, ni nabii yupi? Angalia mstari rejea kwenye Biblia yako, utakuonyesha ni wapi ambapo hilo jambo liliandikwa na utapata jina la nabii aliyetumika kusema hayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Tumeelewa? Tumeelewa? Haya, sasa hapo tulichofanya, kazi yote tuliofanya ilikuwa ni kuitazama hiyo sura ya kwanza ya kitabu cha Mathayo. Tunasema observation. Tumefanyaje? Tumeobserve ni mambo gani yako hapo. Sawa? Sasa baada ya kuobserve kwenye Biblia, baada ya kuangalia, kinachofuata huwa ni kujifunza. Ni wapi ninalitumia neno hili la Mungu nililojifunza? Tunasema application. Tunasema application. Tunaposoma neno la Mungu hatusomi tu. Kuna watu wanaongea huko nyuma, sifurahi mimi kabisa wakati nafundisha, alafu kuna mtu ambaye afu najua hajui hicho ninachofundisha, alafu na yeye anafundisha, huwa sipendi. Naomba huo unasikiliza, nitamaliza. Mimi kwani naongeaga mwanzo mwisho jamani? Nitamaliza, nikimaliza you are free to talk, okay? Sasa hivi nipe masikio yako ujifunze. Tumesema kazi tuliofanya hapo ya kuangalia mistari mbalimbali kwenye hilo sura ya kwanza ya kitabu cha Mathayo, tulikuwa tunafanya kazi ya kuangalia kuna nini hapo. Tulikuwa tuna observe habari iliyopo hapo. Sasa Biblia hatusomi kwa nia, unayelala naomba unyanyuke. Biblia hatusomi kwa nia ya kuangalia tu, bali tunasoma kwa nia ya kujifunza na kujua ni wapi tulitumia hilo neno la Mungu katika maisha yetu. Biblia inasema kwamba kila neno la Mungu lililoandikwa lina pumzi ya Roho Mtakatifu na lipo kwa ajili ya kutufundisha, kutuhekimisha na kutuongoza jinsi ya kuishi maisha yetu. Amen. Kwa hiyo hapa kwenye hiyo sura ya kwanza ya kitabu cha Mathayo tulichosoma kuna mambo kadha wa kadha ya kufanyaje, ya kujifunza na kuyatumia kwenye maisha yetu. Kuna mtu anaweza kuniambia amejifunza nini hapo? Umejifunza nini kwenye sura ya kwanza ya kitabu cha Mathayo tulichoangalia? Yapo mengi sana. Vanessa,
Niwe mtu wa haki kama alivyokuwa Yusufu.
pigieni makofi. Amejifunza kuwa mtu wa haki kama alivyokuwa Yusufu. Maana yake tumejifunza kumcha Mungu, lakini tunajifunza kwa Yusufu kuto kupenda tabia ya kuaibisha wengine, si ndio? Kuna watu akiona mtu anapitia jambo au ana jambo ambalo halijakaa vizuri, kazi yao ni kufanyaje? Kupepeta mdomo huku na kule. Umemwona fulani, umemwona fulani, unajua kilichomtokea, unajua kilichomtokea. Ni tabia nzuri. Usifurahi kuaibisha watu wengine. Kama alivyokuwa Yusufu, mtu mcha Mungu, hakupenda kumwaibisha Mariamu. Aliamua kwamba pamoja na kwamba alikuwa mchumba wangu, ningependa kumwoa, lakini kwa jambo ambalo limetokea mimi kimya kimya ninafanyaje? Ninaachana naye. Lakini na Mungu alivyo mwaminifu, alifanya njia ya kumsaidia Yusufu kujua ni nini kilichotokea katika maisha ya Mariamu. Bwana asifiwe. Aha, jambo lingine tunalojifunza kwenye hiyo sura,
Tulijifunza kumwamini Mungu kama malaika
Very good. Wewe hujapata zawadi bado eh? Haya, wewe hii inakuhusu. Tunajifunza kumwamini Mungu kama Yusufu alivyoweza kumwamini Mungu. Watu wengi sana Mungu huwa anasema nao hata kwa njia ya ndoto. Lakini kwa sababu hatuna tabia ya kumwamini Mungu, huwa tunafanyaje? Tunapotezea mpaka mabaya yatupate, ndipo tunaposema lakini niliotaga mimi, niliotaga. Uliotaga lakini ndio umeshayaacha, yameshakuwa mambo yasiyofaa. Si ndio? Mungu anasema na sisi kwa njia nyingi sana. Anaweza kuzungumza na sisi kwa njia ya ibada na mafundisho kama ambavyo tunaongea hapa. Anaweza kuzungumza na sisi kwa njia ya mazingira, ukaona kitu mahali Mungu akakupa notion katika moyo wako. Anaweza kuzungumza na wewe kwa njia ya ndoto kama alivyozungumza na Yusufu. Sasa kitakacho kusaidia sio kusikia tu kile Mungu alichokuambia, bali ni pamoja na kuamini na kuchukua hatua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nani amewahi kumsikia Mungu akisema na moyo wake? Mnahisi hamjawahi kusikia kwa sababu hamjui kama hiyo sauti mnayosikiaga ni sauti ya nani? Ya Mungu. Mungu anapozungumza na mioyo yetu linakuja kama wazo ndani ya moyo wako. Mungu haongei kwenye masikio haya tunaosikilizia sisi ya nje audibly, no. Mungu analeta sauti yake ndani ya moyo wako. Unasikia usiende huko leo. Hamjawahi kusikia jamani? Hamjawahi kumsikia Mungu kweli? Sema tunamsikia mara nyingi, sema hatujui sasa hiyo sauti uliyosikia ni ya nani? Ya Mungu. Moyoni unasikia usiende huko leo. Na ukitii usipoenda, unasikia majanga huko ambako wewe ulikuwa uende lakini Mungu alikuzuia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni lazima tujifunze kuisikia sauti ya nani? Ya Mungu ndani ya mioyo yetu. Saa nyingine ndio hivyo, kama ndoto. Ndoto ambayo inazungumza kitu inakuwa iko wazi sana kwako. Ndoto zisizo na maana mara nyingi hata hatuzikumbuki, si ndio? Lakini ndoto yenye maana utaona hiyo ndoto inazungumza kitu halisi sana. Ifikirie mara mbili, Mungu anataka kusema nini? Yusufu aliweza kuelewa hii ndoto inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Na hii ndoto inaniambia kitu cha kweli. Na kwa hiyo hakumwacha Mariamu, na yeye ndiye akawa baba mlezi wa Yesu Kristo na akafanyika ukoo wa Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ehe, jambo lingine tunalojifunza
Kuwa jasiri
kuwa jasiri kama
kama Mariamu alivyoambiwa na malaika kwamba ana mimba. Kwa mwanamke unaweza kukuta alikuwa na hofu, hii mimba nimeitoa wapi? Au pale Yusufu mpaka akaambiwa na malaika usihofu, ile mimba ya Mariamu mkeo imejiliwa na Roho Mtakatifu.
Amen. Bwana asifiwe. Hilo jambo la ujasiri wa Mariamu hatuoni likiandikwa hapo kwenye sura ya kitabu cha Mathayo. Kwa sababu kwenye kitabu cha Mathayo kuna mahali tunamuona Mariamu akitokewa na malaika. Si ndio eh? Halipo hapo. Lipo lakini halipo hapo. Lakini tunachoweza kujifunza kwa Yusufu na Mariamu ni kuwa vijana wazuri. Kuwa vijana wazuri ili Mungu afanyeje? Atutumie. Kuwa vijana wazuri ili Mungu atutumie. Kilichofanya Mariamu atumiwe na Mungu ni kwa sababu alikuwa msichana mzuri aliyejitunza. Aliyefanyaje? Aliyejitunza. Mnadhani angekuwa dada muuni muuni hivi, Roho Mtakatifu angemtumia? Angemtumia? Hivi angetangaza hii mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na alikuwa na tabia za kurukaruka, kuna mtu angemwamini? Hakuna mtu angemwamini. Lakini Mariamu alikuwa dada aliyeyatunza maisha yake, hakuwa na tabia za kizinzi, hakuwa na tabia za kutembea na wanaume ovyo. Alikuwa dada aliyejiheshimu. Lakini na Yusufu naye alikuwa kaka aliyejiheshimu. Ndio maana alikuwa na uhakika kabisa hiyo mimba ya Mariamu sihusiki kabisa. Si ni ndio jamani?
Siku hizi ni watu wachache sana wanaweza kuwa na usafi huo. Lakini madhara ya kutokuwa wasafi ni makubwa mno. Ni makubwa mno. Ukitafuta kuona vita vya watu waliopata mtoto nje ya utaratibu utashangaa. Lakini na madhara hayo yanaathiri na yule mtoto atakayezaliwa. Anajikuta anaitwa unwanted. Unwanted. Si mmesikia unwanted pregnancy? Eti ni mimba ambayo haikutegemewa. Ilitokeaje? Kama ukuitaka umeipataje? Haitokei ghafla kwa sababu haingii kwa njia ya chakula. Si ndio jamani? Si mnaelewa? Haingii kwa njia ya chakula. Kwa hiyo kama tutakuwa vijana tunaojiheshimu na kuishi maisha ya usafi, basi maisha yetu yatakuwa masafi na Mungu atafanyaje? Atatutumia. Mungu atafanyaje? Atatutumia. Lakini kama tutaishi maisha ya kiuniuni, basi hapo ndipo tunapopoteza kitu kinaitwa dira na mwelekeo. Nani anataka kupoteza dira na mwelekeo wake? Kuna mtu anataka? Kama hatutaki, maana yake tuishi maisha ya kumpendeza nani? Ya kumpendeza Mungu. Haya, tunajifunza nini kingine? Tunajifunza nini kingine? Utii. Tunajifunza utii. Ni kwa nani umejifunza utii?
Kwa Yusufu pale alipoambiwa na malaika kwamba hii mimba sio ni ya ujalio wa Roho Mtakatifu, na kwa kuwa katika ile ndoto yake aliamua kumtii na kwenda.
Alitii. Kutii. Kutii ni kuchukua hatua. Kutii ni kufanyaje? Kuchukua hatua. Nikikuita ukaitika, nikakwambia njoo usije, umenitii? Umenitii? Utii ni kuchukua hatua. Katika maisha yangu ya huduma nimekutana na watu wengi sana wanaopitia mambo magumu. Na nilichofanya niliwafundisha mambo kama mganga wa kienyeji. Sema kama mganga wa kienyeji. Unajua wanadamu ni waajabu sana. Wakienda kule kwa waganga wakipewa masharti wanayafuata yote. Lakini haya ya Mungu hawayafati. Haya ya Mungu hawafanyeje? Hayafati. Kwa hiyo akija mtu anamsikiliza, alafu nagundua huyu jamaa kwanza ana uchungu, hasamei watu, si ndio? Nampa masharti kwamba sharti la kwanza ni lazima usamee watu na kuachilia kama unataka kupona, si ndio? Sharti la pili, ondoa uchungu ndani ya moyo wako. Sharti la tatu, anza kuzikiri ahadi za Mungu. Badala ya kusema naumwa, naumwa, sema mi kwa kupigwa kwake Yesu mimi niliponywa. Niwaambieni habari ya kweli, wote niliowatuma hayo masharti wamepona kabisa. Kama walikuwa na shida zao zimefanyaje? Zimeisha. Kwa nini? Kwa sababu wamefuata kanuni za neno la Mungu. Biblia inasema neno la Mungu lina nguvu. Sema neno la Mungu lina nguvu.
Neno la Mungu lina nguvu.
Wote tuseme neno la Mungu lina nguvu.
Neno la Mungu lina nguvu.
Lakini lina nguvu kwa wale wanaotii. Lina nguvu kwa wale wanaotii. Kama utatunza makorokoro ndani ya moyo wako, hutamuona Bwana. Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona.
Bwana.
Sasa unataka kumuona Bwana na makorokoro?
Hapana.
Haya, sasa usipomuona utasema Bwana hayupo kwa sababu wewe umebeba makorokoro.
Hapana.
Kwa hiyo ni lazima tujifunze kumtii Mungu. Mungu anavyosema samehe na kuachilia, basi wewe uwe mtu wa kusamehe na kuachilia. Mungu anaposema usizini, basi wewe usizini. Mungu anaposema moyo safi, basi wewe uwe na moyo safi. Bwana asifiwe. Ukiweza kuapply kanuni za neno la Mungu, maisha ni full raha. Sema full raha.
Furaha.
Sema full raha.
Furaha.
Yes. Kwa hiyo ukiona una full raha, una full raha. Yesu akasema nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Full raha ni unakuwa nayo pale ambapo unamwamini Mungu kwa kutii neno lake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ehe, jambo lingine tunalojifunza kwa Mathayo hapo sura ya kwanza. Ehe, kwa hiyo wewe unajifunza nini hapo? Kuna jambo zuri la kujifunza hapo alafu hujalisema. Jambo ambalo tungesema hapo ni kwamba hivi kuna umuhimu wa kufahamu kuhusu vizazi vyetu.
Kuna umuhimu wa kufahamu kuhusu vizazi vyetu. Kuna watu hapa hatua zao ni mbili, anajijua yeye na babake na mamake. Hata babu na bibi hawawafahamu. Nani anamfahamu babu yake mzaa mama? Nani anamfahamu babu yake mzaa baba? Wengine hatuwafahamu, si ndio? Hata majina. Nani hawajui hata jina? Kwamba walishakufa sio shida, kwa sababu hata Yesu hakumuona Ibrahimu katika mwili, alikuwa alishakufa siku nyingi. Hakumuona Daudi katika mwili, alishakufa siku nyingi. Lakini alijua vizazi alivyotoka. Ni vizuri sana kujua babangu babake ni nani, si ndio? Na huyo baba anaitwa babu, babake ni nani? Angalau hata vizazi vingapi? Hata vinne tu, si ndio jamani? Ndio maana hata majina yetu yana angalau vizazi viwili. Mimi naitwa Ukundi Joni ni babangu, Nathan ni jina la babu, Nkya ni ukoo niliotoka. Sawa? Ukundi, Joni, Nathan, Nkya. Sasa wewe unaweza ukawa unasikia tu naitwa nani mama? Abigaili Patrick, anaweza akaishia hapo. Alafu kamuuliza babu yako anaitwa nani? Ni muhimu kwa vijana wa kike na wa kiume kujitunza ili tuweze kutumiwa na Mungu. Ni muhimu vijana wa kike na wa kiume kujitunza ili tuweze kutumiwa na Mungu. Jambo lingine tumejifunza, kama Yusufu tusiwe watu wa kupenda kuwaibisha wengine. Kama alivyofanya Yusufu, na sisi tusiwe watu wa kupenda kuwaibisha wengine. Jambo la tano tumejifunza, Yesu Kristo ndiye Mwokozi pekee wa kutuokoa sisi na dhambi zetu. Yesu Kristo ndiye Mwokozi pekee wa kutuokoa sisi na dhambi zetu. Yusufu aliambiwa utamwita jina lake Yesu kwa kuwa yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hakuna mwokozi mwingine. Hutasikia nabii yoyote wala mtume yoyote ambaye alikuja ili atuokoe sisi na dhambi zetu isipokuwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Siwasikii wote. Bwana asifiwe. Na jambo la mwisho tumejifunza, kuna haja ya kuzitafakari ndoto zetu. Kuna haja ya kuzitafakari ndoto zetu. Tusiwe tu tunazipotezea. Ukiota ndoto ya kukutisha, jiulize ina maana gani. Naomba Mungu kwa habari ya hilo jambo. Usisubiri mpaka litokee alafu katia niliwahi kuota hili. Ukiota ndoto yako itafakari. Tumeelewana? Bwana asifiwe. Kuna mtu ana swali? Nakaribisha maswali kabla hatujamaliza. Kuna swali? Swali jamani? Swali? Kama hakuna swali tusimame tuimbe Hapana Rafiki Kama Yesu kwa kupiga makofi. Tusimame wote, simama, simama juu. Makofi. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Hapana mpozi kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana, hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee, yu pekee. Yeye anaye sifa ni Yesu. Yu pekee, yu pekee.
Daima. Yupeke yupeke kwa usiku aleta salama. Yupeke yupeke kulinda Yesu yu mwaminifu. Ndiye aliye mnyenyekevu. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana, hapana rafiki kama Yesu. Yupeke, yupeke, yupe. Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana, hapana rafiki kama Yesu. Yupeke, yupeke, yupe. Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana, hapana rafiki kama Yesu. Yupeke, yupeke, yupeke. Amen. Bwana asifiwe. Basi tumshukuru Mungu. Baba, tunasema ni asante katika jina la Yesu kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa kusema nasi kwa njia ya neno lako. Asante kwa ajili ya mema mengi uliotufundisha. Umesema nasi kwa sauti nyepesi ambayo tumepokea na kuisikia, e Bwana. Tunaomba ukaendelee kutukuza katika kukujua, kukuamini na kukutegemea. Tukakue katika hekima na katika kimo, tukikuamini na kukutegemea Yesu, tukikupendeza wewe na kuwapendeza wanadamu wote. Tunakushukuru kwa ajili ya maisha yetu, tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaomba utufundishe ukiri mzuri juu ya maisha yetu, tukaweze kusimama katika kweli ya neno lako na kulitii. Asante kwa ajili ya haya yote, nasi tunajikabidhi kwako Mungu uliye hai na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, amen.